Mbunge wa Sirisia John Waluke na mamake waziri wa zamani wa mazingira Judi Wakhungu wamejipata mashakani. Hii ni baada ya mahakama kuu kuidhinisha kifungo cha miaka 67 kwake Waluke na mwenzake Grace Sarapei Wakhungu. Jaji Esther Maina alisema mashtaka kuhusiana na kesi ya bodi ya nafaka na mazao NCPB inayohusisha shilingi milioni 313 dhidi ya Waluke na Grace Wakhungu iliyokuwa mbele ya hakimu Elizabeth Juma ilithibitishwa bila shaka yoyote. Wawili hao waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 na milioni 20 mtawalia mnamo Septemba mwaka 2020 baada ya kukaa jela kwa miezi mitatu.
It is painful na it has been a challenge because mimi nimekuwa huko ndani ya gereza, nimekuta kuna watu wengi sana ambaye wamefungwa bila kufanya makosa yoyote.
Walifungwa Juni 22 mwaka 2022. Walifungwa Juni 22 mwaka 2020 na mahakama ya kupambana na ufisadi baada ya kupatikana na hatia ya ulaghai na kujipatia shilingi milioni 297 kinyume cha sheria kupitia mikataba ya kihalali katika bodi ya kitaifa ya nafaka na mazao NCPB. Waluke ambaye anahudumu hatamu yake ya tatu kama mbunge wa Sirisia, kupitia mawakili wake waliwasilisha rufaa Juni 2020 wakitilia doa uamuzi wa mahakama ambao waliutaja kama haukuafikia viwango vya kupatikana na hatia. Kulingana na hukumu ya Jaji Esther Maina, iwapo mbunge John Waluke na mwenzake Grace Wakhungu watataka kuwa huru, basi watalazimika kulipa faini ya shilingi bilioni 1.
I almost became a pastor in prison. So it has been a challenge to me, na nilikubali ya kwamba nimefungwa. I obeyed the rules ya jela.
Waluke huenda akapoteza kiti chake cha ubunge iwapo hatakata rufaa, lakini iwapo atawasilisha kesi katika mahakama ya rufaa, basi huenda akasalia kuwa mbunge, ijapokuwa mahakama hiyo lazima iamuru aachiliwe huru ili aweze kuhudhuria vikao vya bunge. Kulingana na sheria ya bunge, iwapo mbunge atakosa kuhudhuria vikao 8 bungeni bila ya taarifa yoyote rasmi, atapoteza kiti hicho, huku pia mbunge akipokea kifungo cha miezi 6 atapoteza kiti chake.